Unatekelezwa kabla hatujamaliza uchaguzi, mradi huo utakuwa umetekelezwa ndani ya jiji letu la wilaya yetu hii ya Chemba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe umeingia, tulikuwa na mradi wa bwawa la Farkwa Mheshimiwa Mwenyekiti. Miaka yote ilikuwa linaandikwa kwenye vitabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, safari hii bwawa la Farkwa wametuwekea historia, zaidi za bilioni 312 zimetengwa kwa ajili ya utekelezaji wa bwawa la Farkwa. Mheshimiwa Rais, Chemba tunasema wewe ndio rais wetu, hatuna rais mwingine. Au mnasemaje? Mnasemaje wanachemba? Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hayo yote tuliyoyasema na mengi mengi Mheshimiwa Rais uliyoyafanya, Mheshimiwa Rais, wanachemba sisi tumesema wewe ndio rais wetu, hatuna mwingine. Lakini siku zote mtoto kwa mama hata kama anacho huwa haridhiki. Mheshimiwa Rais, mimi ni kuombe Mheshimiwa Rais, kwa niaba ya wanachemba, wewe ni mama yetu kipenzi, tunakupenda sana. Mheshimiwa Rais, bado tuna changamoto ya miundombinu. Mheshimiwa Rais, naomba nitaje barabara zifuatazo. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna barabara yetu kubwa ya TANROADS, barabara ya kutoka Tanga Handeni Kibirashi inakuja Chemba kwa Mtoro mpaka Singida. Mheshimiwa Rais, ulishatoa maelekezo, tunaamini Mheshimiwa Rais, tumetamani tu kulisema hili kwako. Hiyo barabara ni muhimu sana kwetu kwa uchumi wa wananchi wa wilaya yetu ya Chemba. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara ya pili ni barabara ya kutoka Chemba Soya mpaka Msaada. Mheshimiwa Rais, mama yetu, sisi tunadeka kwako, hatuna kumdekea zaidi ya wewe mama. Umefanya mengi, lakini tunatamani uendelee, tunadeka kwako mama. Mheshimiwa Rais, tuna barabara nyingine. Jimbo hili limegawanyika, lina pande mbili, tuna mashariki na magharibi. Tuna barabara nyingine ya ukanda wa mashariki ya kutoka Tandala Jangalo mpaka Mlongia, Mheshimiwa Rais, na yenyewe hii Mheshimiwa Rais uondoke nayo uweze kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa Rais wetu, upande wa magharibi wa jimbo hili tuna barabara ya kutoka kwa Mtoro Sanzawa mpaka Mpendo. Hii nayo Mheshimiwa Rais wetu tunakuomba kwenye upande wa miundombinu. Na ya mwisho Mheshimiwa Rais ni barabara ya kutoka Ilasee Handa pamoja na Lahoda. Mheshimiwa Rais, hizi ndio barabara zetu kuu za uchumi ambazo ndizo zinazozalisha kwa wingi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wetu mpendwa, jambo jingine ambalo natamani tudeke kwako mama yetu ni swala zima la kilimo. Wilaya hii nimesema sisi ni wakulima na ni wafugaji. Mheshimiwa Rais, sisi tunalima sana. Tuna changamoto ndogo ndogo za sisi wenyewe ndani kwa ndani, lakini tunatamani kuwezeshwa kwenye miundombinu ya kilimo, zikiwepo zana za kilimo zenye bei nafuu. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye kilimo pamoja na mifugo tunatamani kupata viwanda vya kuongeza thamani mazao yetu. Tuache kuuza malighafi, tuanze kuuza mazao tuliyoyachakata ili tuweze kupata tija kubwa na kujenga uchumi wa wilaya yetu ya Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo jingine ninapokwenda kuhitimisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, makao makuu yetu haya ya Chemba, Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa na maandalizi ya ujenzi wa soko letu kubwa hapa pamoja na stendi yetu kubwa ambazo zilikuwa ni ahadi zilizopita, lakini wewe Mheshimiwa Mwenyekiti kupitia Wizara ya TAMISEMI ulitoa maelekezo tuandae maeneo. Mheshimiwa Mwenyekiti wetu na Rais wetu mpendwa, maeneo haya yako tayari, tunasubiri tu sasa maelekezo mengine ili tuweze kupata hizi huduma. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe jimbo hili lina kata 26. Madiwani wote 26 Mheshimiwa Mwenyekiti wako hapa, tunaomba tumpungie Mheshimiwa Rais. Lakini tuna madiwani wa viti maalumu wateule wako nao 9 wako hapa Mheshimiwa Rais, na wao madiwani wa viti maalumu na wenyewe wako hapa. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, waheshimiwa wananchi wote wa wilaya yetu ya Chemba, wangapi wanasema tarehe 29 Mwezi wa 10 2025 wanakwenda kutoa kura kwa Mama Samia, mikono juu. Wangapi wanasema tarehe 29 mwezi wa 10 wanakwenda kutoa kura kwa Kunti Yusufu Majala, mbunge wa Chemba? Wangapi wanasema tarehe 29 mwezi wa 10 wanakwenda kutoa kura kwenye kata zetu zote 29, 26? Na wapendeni sana wanachemba, asanteni sana. Mama Samia, Mama Samia, Oktoba, Oktoba, wataweza kweli kushindana nasi? Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana na Mungu akubariki sana. Asante sana kwa muda wako.
CCM oye! Naomba nichukue nafasi hii nimkaribishe kwa kifupi sana ndugu Mijiti Mneki, mkoa wa Dodoma. Karibu.
Chemba oye! Chemba nimewakubali. Chemba nimewakubali. Na mama ameona. Hebu tunyooshe mikono tena tumpungie, eh? Chemba nimewakubali. Mama Samia oye! Naomba sasa nimkaribishe katibu wetu wa SUKI, dada yetu Rabia, aje awasalimie, alafu amkaribishe mama ili aweze kuwasalimia. Karibu sana Mheshimiwa Rabia.
CCM oye! Chemba nyanyua mikono, CCM oye! Mama Samia oye! Samia Suluhu Hassan! Samia Suluhu Hassan! CCM oye! Ndugu wanachemba, nawashukuru sana, lakini kabla ya yote nifurahi sana kwamba mgombea wetu, mwenyekiti wetu, Rais wa Jamhuri wa Muungano wa Tanzania amepita Chemba, amesema naanza hapa kabla ya Kongwa. Akasema kwa nyomi hili waacha nimalizane nalo. Akasema kwa yaliyopita hapa Chemba na nilivyoiona imebadilika, waacha niwasikilize. Akasema kwa upendo na bashasha ninazoziona na hamasa ambazo ziko hapa, wacha nione wanalipi la kuniambia. Lakini na sisi wasaidizi wake tulikatiza mitaa tukauliza, Chemba vipi? Tukaambiwa hapa mama kaleta bilioni 1.8 kwa ajili yetu tu bila kugawana na watu wengine. CCM oye! Mama Samia oye! Sasa nikasikia madiwani wako tayari na nyinyi mko tayari, na tunaomba wageuke waangalie, ili wananchi wa Chemba muambie neno moja kwamba tutawachagua kwa kishindo. Lakini na mbunge ameshuka hapa zaidi ya kwamba kaomba kura, lakini na sisi viongozi wa kitaifa tunataka kusikia neno lenu mkisema tutamchagua kwa kishindo. Sasa niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mama Samia, je, mnamwambiaje wanachemba? Hebu tunyanyue mikono tumuonyeshe kura zake za 29 Oktoba. Nyanyua mikono, nyanyua mikono, Chemba oye! Sasa mama amesema yale aloombwa, hebu nisikie. Ehe. Mama amesema hivi, yale alotajwa, yale alokuwa hajakamilika, yale yaliyoandikwa kwenye ilani, yale ambayo Kunti kayasemea, lakini na yeye mwenyewe ana ya kwake, yote anawaletea wanachemba. CCM oye! Nimepewa kazi moja tu, Kuwaombea kura mafinga matatu kama kawaida yetu CCM hatuwezi kuharibu. Tunaombea kura figa gani kwanza? Alafu la pili, la tatu, si mmeshazitoa zote wenyewe bila kuambia? CCM oye! Lakini baada ya kazi hiyo nimeambiwa kwa maagizo ya Chama cha Mapinduzi, nikifika hapa nimfanyie heshima kubwa mgombea wetu wa urais, mama wa taifa letu, kipenzi cha wanachemba. Nimwambie nyinyi hamna hamu ya kutusikiliza sisi machawa, mnataka kumsikiliza mwenyewe mgombea. CCM oye! Ndugu mgombea urais, ndugu rais na ndugu mwenyekiti wa chama chetu, nadhani umeona tabasamu, hamasa na upendo mkubwa ambao wanachemba wamekuonesha. Hawana hamu nyingine yoyote zaidi ya kukusikia wewe ukiongea nao, na sisi wengine tunatimiliza kazi ambayo tumepewa. Naomba nikukaribishe kwa heshima na unyenyekevu mkubwa sana. Karibu sana ndugu Samia Suluhu Hassan, mgombea wa urais. DJ, mlete mgombea wetu.
Namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta raisi, namleta mwenyekiti, namleta.
Chemba oye! Wanachemba, salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Haya, asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa huu na uongozi wote wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Dodoma na hapa Chemba. Nitambue uwepo wa mgombea wetu mwanangu Kunti, lakini nitambue uwepo wa wagombea madiwani waliopo nasi hapa, viongozi wetu wa dini mliopo nasi hapa, ndugu wanahabari, wana CCM na wanachemba, kazi na utu. Slogani yetu CCM ni kazi na utu, tunasonga mbele. Yaani tunachapa kazi na tunajali utu wa mtu, alafu tunasonga mbele. Na katika kujali utu wa mtu ni yale tunayoyatenda ndani ya maeneo yetu. CCM oye! Wanachemba, kwanza ni shukrani kwa Mwenyezi Mungu kwa kunifikisha tena Chemba. Nimekuwa nikipita pita, lakini leo nimekuja kwa kazi maalum, kazi ambayo nawashukuru wanachemba, mmejitokeza kwa wingi, na kazi ambayo mmeshanionyesha kwamba hiyo kazi mnaielewa na mko tayari kuifanya. Ni wanachemba, kazi ya wanachemba kuzima rangi zote na kuwasha. Tunazima wote na tunawasha kijani. Chama cha Mapinduzi kukipa kura zote, ndiyo kijani yenyewe. Ndugu zangu wanachemba, ningeweza kumwambia Rabia na viongozi wa CCM, nendeni Chemba kaniombeni kura, Kunti kaniombee kura kwenu, lakini nikaona nije mwenyewe, nije mwenyewe kuomba kura zenu. Lakini nataka niwaambie wanachemba, unajua wakati mwingine unaweza ukakiona kitu hakina maana, kikajitokeza upande ule mkakiona kina maana kubwa sana. Na hiki ndicho kilichotokea kwa mwanangu Kunti. Mwanangu Kunti aliibukia upande ule kule, sio? Alipoibuka wakamkataa, tukaambia hapana, hawa lazima wakae, ni wenu, wakae ndani ya bunge. Lakini alichokifanya ndani ya bunge tukasema hiki ni kifaa. Kwa hiyo aliporudi nyumbani akaomba kwa upande huu, tukasema mpelekeni Chemba. Wanachemba mmebarikiwa, hiki ni kifaa.
Kwa hiyo pamoja na yaliyofanywa, nina hakika atasimamia yafanywe makubwa zaidi. Na kwa maana hiyo, pamoja na aliyoyaomba, nataka kusema kidogo yafuatayo. Mambo ya elimu, afya, maji, umeme ameyasema vizuri. Na hayo kwa sababu mahitaji yanaendelea, idadi ya watu inaendelea kuongezeka, watoto wetu wanakuwa wakubwa, wengine wanazaa wenzao, haja na mahitaji ya elimu, afya, maji, umeme itaendelea. Na sisi serikali tutaendelea kuwatumikia wananchi kwenye maeneo hayo, hatutasita. Hatutasita mpaka kila mwanachemba awe anapata maji. Hatutasita mpaka kila nyumba ya mwanachemba iwake umeme. Hatutasita mpaka kila mtoto wa huku Chemba awe anaingia darasani, tena katika ngazi zote. Na tumewaekea kutoka la kwanza mpaka form 4 anakwenda moja kwa moja mserereko. Atafanya mitihani kumpima kiwango chake. Amefanya vizuri mserereko, hakufanya vizuri rudi tena mpaka afanye vizuri. Na juzi nilisema wakati nazindua kampeni, tuna mpango maalum wa kufanya mtoto wetu wa Kitanzania akifika darasa la 3 ajue kusoma, kuandika na kuhesabu bila shida. Huo ni mpango wetu ili aweze kwenda vizuri madarasa ya juu. Ndugu zangu wanachemba, kwa upande wa kilimo Kunti amesema tulileta bilioni 7, lakini amesema ombi lake hapa, nasi serikali hatuchoki kuwatumikia, tunalichukua tunakwenda kulifanyia kazi. Kwa hiyo asanteni, nashukuru. Nashukuru sana. Asanteni sana. Sasa mambo makubwa aliyoomba gombea ubunge ni haya yafuatayo, nami nataka niyatolee ufafanuzi kwamba la kwanza ni miundombinu ya barabara, na hii imejitokeza kuwa ndiyo changamoto kubwa ndani ya wilaya hii. Sasa najua kuna barabara ya Chemba Soya yenye urefu wa kilomita 32. Hii barabara ni barabara yenu pendwa na barabara ambayo mmekuwa mkilalamikia muda mrefu. Sasa nasema barabara hii, na uzuri ni kwamba barabara hii ni barabara ya uchumi, ndiyo barabara ambayo kuna minada ambayo inafanyika kila Jumapili, na minada hii inaingiza kiasi kikubwa cha fedha ndani ya halmashauri, lakini pia ndani ya mifuko ya wafugaji inaingiza fedha nzuri. Si wafugaji peke yao, hata wafanya biashara ndogo ndogo kwenye minada nao wanapata fedha kupitia barabara hii. Kwa hiyo ni barabara muhimu na tunawaahidi kwamba tutaichukua. Amesema mgombea ubunge kwamba tumeongeza kiasi cha fedha kwenye sekta hii ya miundombinu, kwa hiyo tutaichukua. Inawezekana isikamilike mwaka huu wa fedha, lakini miaka inayokuja tunakwenda kuijenga kwa kiwango cha lami. Lakini ametaja barabara nyingine, kwa Mtoro mpaka Mpende, Ilasai, Handa mpaka wapi? Ilahoda, na ametaja barabara nyingine ziko kama tatu za ndani ya wilaya ya Chemba. Tutaangalia uwezekano kupitia TARURA ziweze kufanyiwa kazi, si kwa lami, lakini kwa kiwango ambacho kitapitika mwaka mzima, iwe jua iwe mvua, barabara ziweze kupitika. Kuna barabara kubwa hii ya TARURA ni Tanga Handeni Kiberashi. Hii barabara tumemaliza upembuzi yakinifu na utekelezaji wake utaanza mwaka huu. Kwa hiyo hii barabara inakwenda kujengwa. Kwa hiyo kwa upande wa miundombinu, ndugu zangu, na hilo la kuwaambia. Lakini kuna ahadi nyingine ambayo alitoa mpendwa wetu Dr. John Pombe Magufuli, Nayo ni ya kujenga soko na stendi ndani ya mji wa Chemba. Hii nayo tunakwenda kuifanyia kazi, tunakwenda kuifanyia kazi na tuhakikishe tunamaliza adha hii ya soko na stendi. Bwawa la Farkwa linaendelea vizuri, nasi tutaendelea kuhakikisha hili bwawa limalizike, kwa sababu bwawa hili tunalitegemea kwa mji wa Dodoma pia. Dodoma sasa ni mji mkubwa wa nchi yetu, watu ni wengi, uhamiaji umeongezeka, mahitaji ya maji ni makubwa mno. Ni bwawa hili ndiyo litakalotuokoa. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tunakwenda kuhakikisha linamalizika, tupate maji ya kutosha ndani ya mji wa Dodoma, lakini hapa wilayani Chemba. Ndugu zangu, tunajipanga pia kuwa na kongani za viwanda ndani ya mawilaya. Kwa lile ombi la kongani za viwanda, tutaangalia ndani ya Chemba kuna kitu gani cha uchumi, na hicho ndicho tutakachokiwekea kongani ya viwanda. Kama ni mazao ya kilimo, ni mazao gani? Kama ni mifugo, tutaweka kongani ya mifugo. Kwa hiyo inategemea Chemba kuna kitu gani cha uchumi, lakini tunajipanga kuwa na kongani za wilaya za viwanda. Kuhusu zana za kilimo, hii kazi serikali imeanza, tuliweka zoni za zana za kilimo. Sasa kwa Dodoma tutacheki zoni zetu ziko wapi. Kama kuna zoni hii huku Kondoa na Chemba haijapata zana za kilimo, lakini kwa sababu Chemba ni wilaya peke yake na Kondoa ni wilaya peke yake, tutaangalia uwezekano. Lakini swala la zana za kilimo tumeanza, na kwa mara ya kwanza tulianza na matrekta 500 na power tillers 800, lakini tuna mpango wa kununua tractors 10,000, milioni 10 ifikapo mwaka 2030 tuwe tumezinunua hizo na power tiller na zana zingine za kilimo, na tuanzishe vituo katika zoni tulizoziweka, na pembejeo zote za kilimo zitapatikana hapo. Lengo ni kumpunguzia mkulima adha ya kwenda kukodi vifaa vya zana za kilimo kwa watu binafsi, ambapo ninaambiwa kwa ekari mnalimiwa kwa 80,000 40,000. Wameshusha baada ya kuweka vituo vyetu vya zana za kilimo. Kwa hiyo bei yoyote ambayo mtachukuliwa kwa sekta binafsi, serikalini itakuwa nusu ya hapo, nusu ya bei ya sekta binafsi. Sasa ndugu zangu, ili hayo yawe, mlishasema tatoa kura kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kura kwa mbunge wetu na kura kwa madiwani wetu. Na mimi naomba mfanye hivyo. Wanachemba, kapigieni kura Chama cha Mapinduzi katika mafiga matatu, ili safari yetu iendelee. Kazi na utu. CCM oye! Chemba oye! Na washukuru ndugu zangu, nimwombe Mwenyezi Mungu atubariki, atupe uhai, afya na uzima, tufikie siku hiyo, tufanye kazi zetu, na Mwenyezi Mungu atushushie baraka na neema kwenye maeneo yetu. Asanteni sana sana sana, asanteni sana.
Haya, wanachemba, studio, studio, studio.